Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeanza kusambaa kwa mtandaoni, watu wamekuwa wakivizungumzia ni issue ya video mpya kabisa ya msanii Marioo. Kama unavyoelewa kwamba Marioo bwana ametoa track mpya ambayo inakwenda kwa jina la Nacheka au Unanichekesha. Mm. Bwana, hii ngoma ya Unanichekesha bwana, video yake imeibua mjadala mzito sana na watu wengi sana wamekuwa wakiizungumzia in a positive way, yani wamekuwa wakiisifu of course. Tumeicheki hiyo video, kiukweli ni moja kati ya video kali sana ambazo zimetoka kwa mwaka huu hapa 2025 na tumeona ushirikiano ambao Marioo ameupata kutoka kwa wasanii wenzie humo ndani. Tumeona wakina Ibra, D-Voice, Chino, bila kuwasahau wakina Tommy Flavour, namzungumzia Vanilla Music na wengine kibao wamekuwepo katika hiyo video. Hii yote ni kushow love, kumpa shout out, kumsupport Marioo kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa ukiachana vitu positive vyote kuhusiana na video hii pamoja na ubora wa video hii, ni kwamba humo ndani bwana, kuna baadhi ya matukio ambayo ukisikiliza wimbo unavyosema, alafu pia ukisikia pia jinsi ambavyo Marioo alichokionyesha kwenye hii video kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho kinaonyesha kama vile amewa disrespect wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa town katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba hapa ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri, basi obviously utamtaja Diamond Platnumz, Harmonize, ALIKIBA, Rayvanny. Hao ndo wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko wasanii wengine wengi kwa upande wa wasanii wa kiume. Umeona eh? Upande wa wasanii wa kike of course obviously utamtaja Zuchu na Nandy, lakini upande wa wasanii wa kiume lazima utamtaja ALIKIBA, Diamond, Rayvanny, Harmonize. Hao ndo wasanii ambao wanafanya poa zaidi. Sasa kitu ambacho amekuja kukifanya Marioo katika hii video, wimbo wenyewe unaitwa Unanichekesha. Umeona? Alafu kuna segment anasema nacheka kwa dharau. Alafu pia vile vile humo ndani katika video wakati inaanza utamuona Marioo akiwa ameshika gazeti ambalo gazeti hilo linaonyesha picha ya Diamond, picha ya Rayvanny, Harmonize na ALIKIBA. Umeona bwana eh? Alafu pia vile vile kuna segment katika hii video mwanzoni kabisa hapa awali anaonekana Marioo akiwa amekaa kwenye kiti cha kifalme alafu anavalishwa ile kofia ya kifalme, ile crown wanaita. Umeona eh? Hiki ni kitu ambacho kina tafsiri kubwa sana kwa mujibu wa wadau jinsi walivyoijaji hii video, wakisema kwamba hapa bwana inaonyesha kwamba zinavyoonekana hizi picha za hawa wasanii ambao wanafanya poa zaidi. Hii ni first generation ya mziki huu wa Bongo Flava. Tunamzungumzia Diamond, Rayvanny, Harmonize, ALIKIBA. Picha zao zinaonekana chapchap kwenye magazeti, Marioo anasoma ile gazeti alafu baadaye tunamwona Marioo akiwa anavikwa ufalme katika hii video kama inavyoonekana. Ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba hawa wote, yani kama vile Harmonize, sorry, kama vile Marioo amewamark au amewakejeli wasanii hao. Kwa hiyo sasa hivi mjadala ambao unaendelea huko mitandaoni ni kwamba wadau wanadai kwamba Marioo amemkejeli ALIKIBA, Diamond, Harmonize na Rayvanny, amejipa yeye mwenyewe ufalme. Umeona bwana eh? Huo ndo mjadala ambao unaendelea, lakini pia vile vile wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava akiwemo Haja the Incredible, na yeye pia amekuja kulizungumzia swala hilo kwa jinsi ambavyo watu walivyoipokea au walivyoielewa hii video. Haja naye pia amekuja kuizungumzia au amekuja kulizungumzia hilo swala. Nataka hapo umsikilize Haja alivyofafanua kiundani zaidi kuhusiana na hii issue.
Nimepata request kadhaa hapa watu wakawa wananiambia, "Bwana Dokta, hebu tupe maoni yako kidogo kuhusu video mpya ya Marioo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye YouTube huko na nini," na mimi nimetoka kuitazama hapa zaidi ya mara tatu. Ukitazama ile video, kwa mimi mchambuzi, inatafsiri vitu kadhaa. Mojawapo, Marioo ameamua kujipa ufalme kwenye ile video na kuwaelezea kwa vitendo, sio kwa maneno, kwamba mimi hapa sasa hivi ndiye mfalme wa muziki wa Bongo Flava na si mtu mwingine yoyote. Video inapoanza inamuonyesha Marioo amekaa chini, wazee wa kimila wanamvalisha crown ya ufalme ambayo ALIKIBA alikuwa anaivaa. Sasa sijui ALIKIBA kamvua nani mpaka anajivalisha yeye, I don't know, lakini nakuchambulia hali halisi ambayo inapatikana kwenye ile video. So Marioo yeye amevaa crown, amevaa ufalme. Kwenye ile video kuna mastaa wote wakubwa unaojua wewe, yuko Diamond, yuko ALIKIBA, yuko Rayvanny, yuko Harmonize, wapo mastaa wengine wengi. Mwanzoni pale unamwona ALIKIBA, Diamond Rayvanny na Harmonize wanasomwa kwenye gazeti. Marioo anawasoma kwenye gazeti, amekaa hapo chini. Gazeti linamaanisha nini kwenye maisha ya kawaida? Gazeti lina maana ya ukomo, yaani mtu anapolisoma gazeti akishalimaliza, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hilo gazeti linakuwa halina tena maana yoyote, na watu hao ambao mimi nimekutajia wanaonekana kwenye gazeti ambalo Marioo amelishika. Kwa hiyo Diamond, ALIKIBA, Rayvanny na Harmonize, anachomaanisha Marioo, hawa wasanii kwake yeye walishapitwa na wakati, na mfalme wa kwenye huu muziki ni yeye. Hiyo ndio maana kamili. And then baadaye wanatokea watu wengine mbalimbali ambao yeye amewamudu, ameweza kuwaweka kwenye video. Wingi wa idadi ya watu ambao wanapatikana kwenye video ya Marioo, hasa hao mastaa, anaonyesha kwamba yeye anawamudu, yani hawazungumzi chochote kwa Marioo, na ndio maana ameweza kuwakusanya wote wakina Jay Melody, Chino Kid, kawaweka kwenye video yake. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba, hii ina maana ya kwa namna nyingine ni kama kuwadharau hawa watu. Wimbo wenyewe unasema nacheka kwa dharau, chorus ha ha ha. Kwa nini Marioo anacheka kwa dharau? Anacheka kwa dharau kwa maana amewaweza hao mastaa wote nchini Tanzania, amewamudu, lakini vile vile hata hao wakubwa ambao ninyi mnawaaminia, yeye kwake sio mchongo, yeye anawaburuza, yeye anawaongoza. Swali, je, Marioo ni sahihi amefika kwenye level hiyo?
Naam, so hii ukifikiria vizuri alichokizungumza hapa kina make sense, unaelewa eh? Kwa sababu ukiangalia tu hapa moja kwa moja unakuwa umeshaelewa kwamba kwa namna moja au nyingine kuna possibility kubwa sana ye mwenyewe anaweza akakana akasema kwa hapana, haikuwa hivyo. Hata kama akiojiwa sasa hivi hapa Marioo, obviously lazima atakataa kwa sababu za kiufundi zaidi, unaelewa, hawezi akatangaza vita waziwazi. Sasa ukiangalia hii video, kama Marioo alikuwa hajui alichokifanya hapa, basi director alikuwa anataka kuionyesha hiyo picha, au alikuwa director anataka kuiportray hiyo image kwamba Marioo ndio mfalme sasa hivi wa mziki na hawa wengine ni habari ya jana. Ushaelewa? Yani hawa kina ALIKIBA, Diamond, Rayvanny na Harmonize ni habari ya jana ambayo imeandikwa kwenye gazeti. Gazeti aliwagi live. Gazeti bwana, habari zake ni za jana ndo zinaandikwa leo. Ushaelewa eh? Kwa hiyo hawa wasanii ambao wameandikwa mambo yao yashapita. Wakati wao umepita, ni habari ya jana. So ukiwa kama mdau weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.